Ambayo inatumiwa sana pale ambapo kunatokea sintofahamu ndani ya jamii. Inapotokea kipo kikundi ambao hawataki kutii sheria mpaka washurutishwe, ndipo tunapolazimika kutumia kikosi cha kutuliza ghasia alimaarufu kama Field Force Unit ama kwa kifupi kama FFU. Mheshimiwa Rais, kikosi cha kutuliza ghasia kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Nguvu inayotumika ni kutokana na upinzani wanaokutana nao. Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kufuatilia. Tayari askari wanaelekea eneo la tukio wakiwa kwenye magari wakipuliza king'ora na kuwasha taa, ikiwa ni kuchukua tahadhari ili njia iweze kuwa wazi wanapoelekea eneo la tukio. Mheshimiwa Rais, hii kikosi kimegawanyika katika vikundi vidogo vidogo vinane na kila kikundi kina gari lake. Gari la kwanza ni la kamanda, gari la pili, la tatu na la nne hawa wana virungu pamoja na ngao. Gari linalofuatia, gari la sita, hawa wanakuwa na mabomu ya kuwasha pamoja na silaha zake. Gari la saba wanakuwa na silaha za moto pale kunakolazimika kutumia silaha za moto, lakini katika zoezi hili hawana risasi halisi.
Kosa ya kwa magari top.
Kamanda ameamuru wateremke kutoka kwenye magari, maana kila kitu kinafanyika kwa amri.
Kosa ya ghasia, kundi la kwanza la virungu atuendelee, songa mbele.
Mheshimiwa Rais, kamanda ameamuru tangulize section moja
Kundi la nani, songa mbele.
ili aweze kuamurisha kwa mujibu wa section 77 ya Penal Code.
Mliokusanyika hapo, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Ilan, Ilan, Ilan. Watu wote mliokusanyika hapo mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Ilani ya mwisho. Ilan, Ilan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka kwa amani.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya pili. Ya kwanza ilikuwa muonekano, ya pili ni ya ilani. Wameamuru watawanyike kwa hiari.
Kundi la moshi, kundi la pili la virungu hadi huduma, hatua songa mbele. Hop, hop. Kundi la moshi, songa mbele.
Kamanda baada ya kuona waliotii ni wachache, ameamua kuongeza nguvu nyingine ya mabomu ya kuwasha. Mheshimiwa Rais, haya mabomu hayana madhara kwa wote tulioko hapa.
Uelekeo kati, lenga. Bomu moja, piga. Bomu moja ile kuzira pakia. Uelekeo kati, lenga. Bomu moja, piga. Bomu moja ile kuzira pakia.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya mabomu ya machozi. Wengine wameanguka kwa kishindo, lakini haya mabomu halisi, ukiacha haya ambayo tunatumia katika zoezi hili, yale mabomu halisi yanawasha na yanatusaidia kufanya ukamataji. Baada ya wengine kuanguka, lakini bado wengine wamekaidi, na lazima amani irudi kwenye jamii. Kamanda ameongeza nguvu kwamba watu sasa lazima askari wawakaribie kwa namna yote, wakamatwe na kwa namna yote lazima watawanywe. Wengine wamepigwa virungu, wengine wamekamatwa kwa nguvu, na hilo tarumbeta ni la kuwarudisha waliofanya ukamataji ili kuweza kupeleka section nyingine kuimarisha ulinzi, kuweze kutolewa huduma ya kwanza pamoja na kuwakamata watuhumiwa na kuwapeleka kwenye gari rasmi ambalo liko kwenye msafara huu.
Nimeagiza watu wa huduma wawe na first aid kit. Hata kama ni mtuhumiwa lazima apewe huduma ya kwanza ili apelekwe mbele ya sheria akiwa katika hali ya utimamu wa mwili kuweza kujibu tuhuma dhidi yake. Utaratibu wote wa ukamataji unazingatiwa na machela kwa wale ambao wameumia inatumika, watu wa afya wanakuwepo. Pamoja na kuhudumiwa, lazima hao watu wapelekwe mahakamani. Lazima taratibu zote zikamilike, wapelekwe mahakamani. Tayari ukamataji umeshakamilika na wanapelekwa kwenye gari la watuhumiwa ambalo ni ile lori. Mheshimiwa Rais, nguvu inayotumika inaenda kwa mtiririko. Mwanzoni walikuja wakiwa katika hali sio ya kawaida ya doria, wapo ambao waliitikia wakatawanyika. Ikafuatia nguvu ya ilani, wakaamuru, wengine walitii. Kamanda ameamuru wakaribie sasa, atumie nguvu nyingine, maana hao ni wakaidi. Gari la kuwasha tayari imeshawashwa, stand by ili kuweza kuwapiga maji yenye presha kubwa lakini yenye kuwasha. Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Mheshimiwa Rais, haya maji yana presha kubwa na hapa tumepunguza tu kwa sababu unaoigiza pia nao ni askari. Ila katika uhalisia wale wakaidi kwenye jamii tunakuwa hatuna huruma nao. Tunahitaji watu wafuate sheria, taratibu na kanuni. Lazima hii nchi itawalike kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Kama hii nguvu itakuwa imetosha, basi kamanda ataamuru warudi. Kama haitoshi, ataongeza nguvu nyingine. Mheshimiwa Rais, kamanda anaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali eneo la tukio. Hawezi kutoka kwenye jamii ambayo ililalamika kuletewa fujo mpaka amani irudi. Kwamba police, police never surrender. Na ndio ukweli. Kama polisi watasurrender dhidi ya wahalifu, itakuwa haina maana tena. Sasa hiyo nchi haitatawalika. Polisi never surrender. Kamanda amegawa kikosi pande vinne kuimarisha ulinzi na kufanya observation kila kona, kuhakikisha kwamba hakuna vurugu tena. Mheshimiwa Rais, hao askari wamevalia vifaa maalum vya kujikinga dhidi ya vitu vigumu ambavyo vinaweza kurushwa kutoka kwa waleta fujo, wakiwa na ngao maalum pia za kuwazuia wale wahalifu watakaporusha vitu ambavyo vinaweza kuumiza askari.
Mheshimiwa Rais, nilisema hiki kikosi kina vikundi vinane. Hivi nne vya kwanza wana virungu. Kinachofuatia ni makao makuu na vifaa mbalimbali pamoja na kamera za kuchukua kumbukumbu. Kila kinachofanyika lazima kiingie kwenye kumbukumbu. Lakini kuna silaha maalum za kurusha mabomu ya kuwasha na kuna silaha za moto ambazo mara nyingi hazitumiki kutokana na upinzani, mara nyingi hatukutani nao. Hao wakuu wa vikundi baada ya kutoa taarifa, Assistant Inspector Sanga, Mheshimiwa Rais anakuja kwako ili kuomba idhini yako aweze kukitoa uwanjani.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbele yako ni mkaguzi msaidizi wa polisi Geoffrey Sanga niliyekuwa naendesha kwata kutuliza ghasia, na hapo ndio mwisho wa onyesho. Naomba tupite na kutoa heshima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uketi. Mheshimiwa Rais, watarudi kwa magari.
Pale ghasia, go pande, mwendo wa kishindo, tembea, hiyo hiyo hiyo, hot, yep, hot, yep, hot, yep, kwenda march. Hot, yep, hot, hot, yep, hot, hot, yep, hot, hot, yep, hot, yep, hot, yep. Kuima na kudabo, da, hima, hiya, ha, ha, hiya, ya, bo, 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 bo,
Kamanda wanaimba nyimbo za kizalendo baada ya kumaliza kazi.
kulia,
Tayari wamemaliza kazi. Polisi, amani inapokuwa kwa jamii, hiyo ndio furaha yetu. Wanafurahi ni tofauti na walivyoingia eneo la tukio.
yeah.
Mheshimiwa Rais, wanapewa amri waingie kila mmoja kwenye gari lake. Makao makuu gari namba 1. Kundi cha kwanza gari namba 2. Kundi cha pili cha virungu gari namba 3. Kundi cha nne cha virungu gari namba 4, gari namba 5. Mabomu ya kuwasha gari namba 6, silaha gari namba 7 na akiba ama reserve section ambao wanatoa huduma ya kwanza pamoja na kutoa msaada kwa section yote, hao ni gari namba 8. Hao ndio magari 8 na wana utaratibu maalum wa kukaa na wanajiandaa kupita mbele yako Mheshimiwa Rais na kutoa heshima. Hao magari mengine mawili, moja ni la watuhumiwa, ile nyingine ni gari la maalum la kuwasha, na hiyo water cannon iliyoko juu yake, hiyo gari la kuwasha likipita mbele yako itaelekea juu ikiwa ni ishara ya kukusalimia. Mheshimiwa Rais, nitakuomba usimame magari yatakapokaribia mbele yako ili waweze kusalimia askari hawa wakati wanatoka uwanjani. Na hapa ndio mwisho wa kwata ya kutuliza ghasia, Mheshimiwa Rais.